Mungu wetu daima anashughulikia wokovu wetu na tuwe tayari kumsikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, kama nilivyowahabarisha mwanzoni mwa adhimisho la misa takatifu kwamba kwa pamoja tunaadhimisha Dominika ya 23 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Katika masomo yetu ya leo tunaona kabisa Mungu ndiye anayepigania wokovu wa roho zetu. Ni yeye anayetuelekeza yapi tuyatende na yapi tusiyatende. Cha msingi kutoka kwetu tuwe na fadhila ya unyenyekevu ili Mwenyezi Mungu aweze kukamilisha mradi wake kwetu sisi wanadamu, kutukomboa na mwisho wa yote tuweze kuona uzima wa milele. Nitajitahidi mahubiri yangu leo yatakuwa mafupi kidogo. Nitajitahidi walau niweze kutumia saa moja tu kwa mahubiri, alafu tutaendelea na adhimisho la misa takatifu kama kawaida. Na mahubiri yangu yatakuwa katika mtembeo ufuatao. Tutaanza somo la kwanza, tutaenda Injili ya Marko na tutarudi katika somo la pili, waraka wa Yakobo kwa watu wote. Na baada ya hapo sasa tutapeana mkakati au kitu cha kuondoka nacho, au Kiingereza wanakiita take away, cha kuondoka nacho ambacho kitatusaidia katika safari yetu ya kiroho kwa wiki nzima. Na mahubiri yangu haya ni mchanganyiko wa matunda mbalimbali. Kuna matango, kuna matikiti maji, kuna makomamanga humo ndani. Kwa hiyo utakachoona kinagusa maisha yako, tafadhali usikiache, kichukue, kikusaidie katika tafakari yako. Somo la kwanza kutoka kile kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya amezungumza vizuri sana. Waambieni watu walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Anaongea maneno hayo na wana wa Israeli wakiwa utumwani Babeli, baada ya kuwa masikio yao yamezibwa, midomo yao imefumbwa na macho yao yamepofuka. Mungu huyu anaona wamevunja maagano walioingia naye wakiwa safarini kutoka utumwani Misri kwenda nchi ya ahadi. Wamefika nchi ya ahadi wakabweteka, wakavunja makubaliano, wakavunja mkataba walioingia na Mungu mlima Sinai. Mungu ni haki, Mungu ni upendo. Na hivyo Mungu akaruhusu wana wa Israeli wapelekwe utumwani Babeli, waende wakajifunze. Na wakiwa kule wakafanyishwa kazi kama watumwa, wakachoka kabisa, wakaishiwa matumaini, wakakata tamaa. Yaani waliishi katika maisha hopelessness. Kwa wale Waingereza, hopelessness. Wakaishi maisha yasiyokuwa na matumaini kabisa. Ndiyo huyu Mungu ambaye ni huruma anaingilia kati, anawaambia jipeni moyo, msikate tamaa. Isaya, waambie watu hawa wa Israeli, pamoja na kwamba wako utumwani Babeli, wasikate tamaa, wasiogope. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo bado atawapigania na watarudi nyumbani tayari kwa ujenzi mpya wa hekalu lao ambalo lilikuwa limebomolewa, na maisha yataendelea.
Wale vipofu hawa hawawezi kuiona njia ya kurudi nyumbani, nchi ya ahadi. Hawa wana wa Israeli ni vipofu, hawawezi kusikia tena neno la Mungu. Sasa masikio yatazibuliwa na hawawezi kutangaza habari njema, midomo yao itafunguka. Na wale vilema watatembea kwenda nyumbani. Maneno ya matumaini Nabii Isaya anawapatia wana wa Israeli. Hata hawa viwete mnaowaona watarukaruka, watakwenda nchi ya ahadi kwa mwendo wa haraka. Na kama walikuwa viwete hawawezi kucheza mziki, sasa watacheza mziki wa dombolo ya soro. Mungu anaendelea kupigania watu wake. Analinganisha wana wa Israeli kwamba wako utumwani mithili ya watu walioko jangwani. Jangwa si sehemu nzuri sana. Mchana jua kali, joto kali, usiku baridi kali. Jangwani maisha hayakaliki, hakuna maji. Maji yakipatikana kwenye visima vidogo vidogo, oasis zile, ndipo watu wanakwenda kupumzika kupata maji na miti, lakini sehemu kubwa ni ya mateso. Na ndipo Mungu anaingilia kati, anamwambia Nabii Isaya, waambie watu wangu wasiogope, wasikate tamaa, bado niko pamoja nao, nitawarudisha nchi ibubujikayo maziwa na asali. Hata sisi katika maisha yetu, kila mmoja wetu hapa ana changamoto zake. Kila mmoja wetu hapa ana jangwa lake. Wengine mambo ya biashara hayaendi vizuri. Unafungua duka, hutoi chochote, huuzi hata sindano, hata kiberiti hukiuzi siku hiyo. Hata mtu akuja kuulizia hakuna kukusalimia, unaanika na kuanua, hakuna mteja wa kununua bidhaa yako. Hilo ni jangwa. Mazingira ya kazi yanaweza kuwa jangwa kati yako wewe na bosi wako. Hilo ni jangwa. Unaweza ukawa umesoma vizuri kabisa, una digrii zako mbili, lakini kila matangazo ya kazi yakitolewa, ukienda hupati nafasi, unapigwa tatu bila. Umetembea kila ofisi, unaomba ajira, kila siku ni kubadilisha bahasha za kaki. Interview ikija inakupiga chini. Maisha ya sakramenti ya ndoa yaweza kuwa jangwa, mambo hayaendi, ugonjwa, afya yako inaweza kudorora. Hiyo ni jangwa, na kuna hatari ya kukata tamaa, ukaona Mungu amekuacha. Lakini leo tunafarijiwa na maneno haya ya Nabii Isaya, asema, waambieni watu wangu wasiogope, jipeni moyo, Mungu wenu atakuja kwa wakati anaoona yeye unafaa. Kumbe hata kama katika changamoto yoyote ile, usikate tamaa. Mungu hajakuacha na Mungu hawezi kukuacha, kwa sababu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kwa wakati wake. Somo la kwanza. Kuna wengine wapo hapa kanisani hapa, kule nyumbani hapa kaliki, ndoa inawaka moto, ni jangwa hilo. Akitoka kazini lazima apite sehemu fulani akamzungumze zungumze na wenzake, akapate moja ya baridi, moja mbili, moja ya moto. Anavuta yale masaa ili akirudi nyumbani akute kiboko yake amekwisha lala usingizi. Kwa mfano, yupo kanisani hapa, yuko safi kabisa, yuko kwenye kivuli, yuko jangwani, eneo la kisima inaitwa oasis, amepumzika, anaomba Mungu misa isiishe haraka.
Akirudi nyumbani kule kuna moto unawaka. Hilo ni jangwa. Usikate tamaa. Mungu yupo, atakuja kukutoa katika hali hiyo kwa wakati wake. Dumu katika kusali, yana mwisho. Somo la Injili. Injili ya Marko ina sifa nyingi, lakini sifa yake moja, mwinjili Marko yeye anapoandika habari za Kristo Yesu, daima ana sifa ya kumuonesha Yesu kama kamanda hivi, kama kiongozi hivi, mwenye mamlaka hivi. Utasikia daima baada ya muujiza Yesu akiufanya, anamwambia yule aliyemfanyia muujiza, shona mdomo wako chonde chonde, usiwaambie watu. Si kama mlishagundua? Hata wale wakoma alivyowatibu pale aliwaambia, jamani, chonde chonde, tufanye siri, msimwambie mtu yoyote juu ya mambo haya. Na huyu wa leo, kama mmekuwa makini kusikiliza somo la Injili, baada tu ya kuwa amemfanyia ule muujiza, anamwambiaje? Usitangaze. Lakini kadi alivyokuwa anamwambia usitangaze, yeye ndiye anazidi sasa kupuliza filimbi. Hiyo kitaalamu inaitwa siri ya kimasia au Messianic secret, kwamba Yesu hakutaka afahamike mapema kwamba ndiye Masia aliyekuja kuwazibua watu masikio na kuwafumbua macho na kuwafungua midomo, wana wa Israeli wasije wakamuua mapema kabla hajamaliza kazi aliyetumwa na baba yake, yaani mradi wa kuja kumkomboa mwanadamu. Ndio inaitwa siri ya kimasia, Messianic secret. Hiyo ndio maana utasikia umembo, usiwaambie watu, ndio wanazidi kutangaza sasa, ndio moto unazidi kushika kazi kwenye karatasi. Amemponya yule mwenye chonde chonde, tufanye siri yako mimi na mimi. Ndio anazidi kwa sababu ya furaha, anafurahia makuu ya Mungu. Hiyo ndiyo moja ya sifa ya Injili ya Marko. Sasa katika somo la Injili tunakutana na Yesu, yuko maeneo ya Dekapolis pale, anakutana na yule mtu ambaye hasikii, haoni, hawezi kusema, speechless, hawezi kusema, ni bubu. Na anamuona, anasema huyu ana shida. Nakumbuka zama za Yesu, mtu mwenye matatizo kama hayo alitengwa kwa sababu alikuwa anatumikia adhabu yake kwa makosa yake yeye mwenyewe au ya ndugu yake wa karibu kama mzazi wake. Kwa hiyo wanamtenga pembeni. Kumbe alikuwa ana sonona ya kutengwa na jamii. Yesu alipomwona tu mara moja akatema mate pwa, akachukua akamzibi, akaingiza vidole vyake masikioni, kacha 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 kacha, akafanya kubu, masikio yakafumbuka, ukatoka ule utasi na uchafu masikioni, akaanza kusikia. Akamwambia bado. Akaenda na mdomoni na kwenyewe akamgusa, efata, funguka, ulimi ukaachia. Akamwambia atatema chini hapa, akatema. Atikisa kichwa, akatikisa. Masikioni vikatoka utando kama vile wa jikoni ule kwenye jiko. Kwara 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 kwara, katoka. Akamwambia vipi mzee? Bado tunaendelea. Akatema mate tena chini, akatema mate, akamsiriba machoni. Vipi? Akasema naona vizuri sana. Vizuri sana. Akasema sasa naweza kuangalia hata mechi ya Simba na Yanga sasa hivi. Sasa macho anaona vizuri. Tukumbuke wakati wa Yesu mate ilikuwa ni dawa. Mate iliashiria uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mate hayo. Mate ilikuwa ni dawa medicinal. Mate. Baada anafanya mashughuli hayo ya kumsiliba mate, tope aliyotengeneza na mate, Mungu alikuwa, Kristo Yesu alikuwa hajaangalia chini, aliangalia juu.
Anaangalia juu kuashiria kwamba mbingu na dunia sasa mazungumzo yamefunguka, mawasiliano yamerudi, mtandao sasa unasoma. Ndio maana yake. Anamsiriba, anaangalia juu kuunganisha ardhi na mbingu. Baada ya wazee wetu wa imani kuvuruga mawasiliano, wakakata nyaya zote, network ikakatika. Sasa Kristo Yesu anakuja kuunganisha network, kwamba mbingu na dunia sasa mawasiliano yatakuwepo. Ndio maana anamsiriba, alafu anaangalia juu. Mzee, uko vipi? Tunasikilizana, unanisikia vizuri huko? Anahakikisha kwamba mtandao unakaa vizuri. Siriba anamuondoa. Na Yesu anamchukua. Kawaida Yesu alikuwa na njia mbili za kuponya. Muwe makini. Aina hizi mbili. Kuna nyingine kwa njia ya remote na nyingine kwa kugusa. Kuna wengine unasikia huyu amemtengenezea mate, amemgusa ta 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 ta. Wale wakoma hakuwagusa, aliwaambia nendeni zenu mkajionyesha kwa makuhani kuwa mmetakasika. Kumbe kuna nyingine ya kugusa, anatibu kwa kugusa kabisa mgonjwa, na nyingine anamtibu kwa njia ya remote tu, chui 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 chui, nenda kajionyeshe kwa makuhani kwamba umetakasika. Huyo ni Kristo Yesu ambaye anamponya huyu kipofu, kiziwi na bubu, na anamchukua pembeni. Unaona mafundisho mengi kweli. Anamchukua pembeni. Nadhani wanaanza mazungumzo. Bwana vipi sasa? Mimi na changamoto moja mbili tatu, hawezi kusema. Kwa hiyo ni lugha ya picha tu. Anamwambia hivi, anambia subiri, utapona sasa hivi. Na anamchukua pembeni. Kumchukua pembeni kuna fundisho lake. Anampa heshima, anamtunzia utu wake. Tunapaswa pamoja na sala za jumuiya tuwe na sala binafsi, peke yako jangwani na Yesu. Alone with Jesus, peke yako na Yesu. Sala za binafsi, sio za jumuiya tu basi umemaliza mchezo. Za jumuiya ndio, lakini na sala binafsi, alone with Jesus, peke yako na nani? Na Yesu. Ndilo analotufundisha. Anamchukua pembeni. Jingine, kumchukua pembeni, anamuheshimu licha ya mahangaiko yake, licha ya umaskini wake, anampa heshima, anamchukua pembeni, anamtengea muda wa kuzungumza naye. Mimi na wewe tuna muda wa kufanya hivyo? Tutaona makatazo katika somo la pili. Na anamwambia rudi kundini sasa, kwa sababu alikuwa ametengwa. Kipofu, kiziwi, bubu, huwezi kukachangamana na sisi kwa sababu wewe unatumikia kifungo ama cha makosa yako ama makosa ya wazazi wako. Anamwambia rudi kundini sasa, kachangamke na wenzako sasa, kafanya kazi pamoja na wenzako sasa. Kutengwa kumekwisha, adhabu ya kutengwa na jamii imekwisha. Huyu tunamsikia katika maandiko matakatifu aliyeponywa, hatusikii jina lolote. Ametajwa jina hapa? Hajatajwa jina. Mwandishi Marko anachotufundisha mimi na wewe tunawakilishwa na huyu mgonjwa. Ndiyo maana kwenye jina pamewekwa dash ili Father Mambo asomeke na wewe usomeke, uchukue nafasi ya huyu mgonjwa aliyekuwa kiziwi, bubu na kipofu. Ndiyo maana yake. Yako mafundisho hapo. Mimi na wewe tuna upofu, mimi na wewe tuna ukiziwi, mimi na wewe tuna ububu. Unapokataa kusikiliza neno la Mungu na kulifanyia kazi, wewe ni kiziwi. Unaposhindwa kusikiliza shida za jirani yako, wewe ni kiziwi. Unaposhindwa kuona mahangaiko, shida za jirani yako, wewe ni kipofu. Sasa tawapeni mifano michache ujione kama wewe ni bubu, kiziwi au kipofu.
Sasa hivi kuna watu wengi, watoto wanapotea. Watoto si wanapotea siku hizi? Sasa wanapotelea wapi? Wanapotea wakiwa katika jamii zetu au wanapotea wakiwa kanisani? Si katika mitaa yenu. Wangapi wamesikiliza kilio cha watoto wale na wakapaza sauti? Sisi wana Tabora tunalaani matukio ya watoto kuibwa. Nani amesema? Nani kasema? Nani kapaza sauti kuwasemea watoto? Nani kasikia kilio cha watoto? Nani kaona mahangaiko ya watoto? Nani kawasemea watoto? Kimya, kana kwamba anga ni shwari. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, mausigelo wananyanyaswa katika nyumba zetu. Wewe ulishawahi kupaza sauti kwamba hapa mtaani kwetu kuna 1 2 3? Wangapi? Vyombo vya dola vikikuita utoe ushahidi, sasa mimi sijui chochote. Tena nasikia tukio lilipokuwa natokea, mimi nilikuwa safari zangu niko Sikonge. Unaogopa kutoa ushirikiano ili vyombo vya dola vitekeleze majukumu yake. Sasa huo sio ukiziwi, huo sio ububu, huo sio upofu. Tuko kimya kana kwamba bahari ni shwari. Ila ungesikia mechi ya Simba na Yanga, manispaa hapa pasingekalika. Kelele mji mzima, hata kupumzika huwezi. Yesu yuko maeneo ya Dekapolis. Dekapolis ni eneo ambalo walikuwa hawakai Wayahudi original, ni kama basi wapagani pagani hivi. Yesu ndiye anafanya huo muujiza wa kumponya yule mgonjwa. Hapa fundisho kwa Kristo Yesu kuondokana na tabia ya kubagua watu. Hawa wazuri, hawa wana pesa, hao siku hizi mnapenda kuita maokoto eh? Hawa wana maokoto, wana maokoto, maokoto. Huyu maskini atupotezea muda tu huyu. Anamwambia Efata, maana yake funguka. Na sisi tulipobatizwa, ndugu zangu, tuliambiwa funguka masikio yetu yaliyofunguka usikie neno la Mungu, funguka mdomo kahubiri habari njema. Tulipobatizwa tulikuwa watoto wa watu wazima, wazazi wetu walisema kwa niaba yetu na wasimamizi wetu. Sasa huu ububu umetoka wapi? Hata katika familia zetu unaweza kukuta wanandoa wanakaa pamoja lakini hawaishi pamoja. Sasa nawasingizia, usinibishie kwa sababu kafanya utafiti kwanza. Unakuta wanandoa wanakaa pamoja lakini hawaishi pamoja. Ama baba na mama wote ni mabubu. Bubu ni mtu ambaye hawezi kusema. Kwenye ndoa zetu watu wanaishi, kuna mabubu wengi sana katika ndoa zetu. Kukicha asubuhi hawasalimiani. Baba akimsalimia mama, habari ya asubuhi mama watoto, mama hawezi kumjibu chochote, au akijitahidi kumjibu anamwambia, kwani umesikia king'ora cha gari la wagonjwa linalia gugu kwamba kuna linakuja kuchukua mgonjwa hapa. Hata asubuhi kuna wengine wameagana kwa kuandikiana karatasi, na kwenda kusali misa ya kwanza, usinitafute. Na yeye akamwambia nikutafutie wa nini, kwani nimekuwa chumvi kwenye mboga? Kwa hiyo kuna message zimepitishwa kwenye milango sasa hivi, mkitoka nyumbani mtakuta ziko hapa. Hao watu wanaishi jangwani, hao ni mabubu, walishaacha kuzungumza, ni kwa njia ya makaratasi.
Na wengine mko humu ndani. Mwezi wa 9 huu. Tangu Januari umeambiwa rekebisha maisha yako ya sakramenti ya ndoa, lakini mpaka mwezi wa 9 huu hujafunga ndoa. Na wengine mnaniangalia. Jamani, huo sio ukiziwi kweli, huo sio ububu huo. Januari tu Septemba hujafunga ndoa, na wengine karibu watafanya jubilei miaka 25 katika maisha ya ukimada. Yaani mwakani mwezi kama huu watafanya jubilei ya miaka 25 bila ndoa. Huo sio ukiziwi? Huo sio upofu? Kwa sababu Kristo Yesu anaponia katika masomo yake anasema mkishafunga ndoa mnaambiwa nendeni mkawe chumvi na mwanga wa mataifa. Kufunga ndoa haiwezekani. Jamani, vipi? Mbona hamjarekebisha maisha yenu? Kwa mwondoko huu kuna hatari, msimuone Mungu haraka. Rekebisheni maisha yenu. Naambia hamna faza, faza bado tupo. Tena kule kijiji kimoja anasema baba paroko, bado tupo tupo. Hawezi kusema paroko, hawana hara. Wanakupiga tu baba paroko. Anasema sawa sawa tu, cha msingi tunaelewana. Bado tupo tupo. Tunasomana tabia. Sasa mnasomana tabia, mtihani mtafanya lini? Maisha, sakramenti ya ndoa. Huo ndio ukiziwi unaosemwa hapa. Lazima tufungue masikio. Fanya maamuzi. Nenda kwa baba paroko, unamweleza baba paroko, mimi 1 2 3, uwezo wa harusi sina. Uwezo wangu ni hapa. Unanisaidiaje baba paroko? Baba paroko atakwambia hamna shida mwanangu, kama ni hivyo tufanye utaratibu wa somo jumuiya. Unaingia kwenye somo jumuiya, unapata kitonga hapo hapo somo jumuiya. Wali wa somo jumuiya na wewe ndio unadandia huo huo kwenye harusi yako. Kitu rahisi kabisa. Unafunga ndoa. Unakuwa umezibua masikio. Hii kung'ang'ania sherehe kubwa, una ubavu. Hata vidole havilingani. Ridhika na hali yako. Kama unaona jumuiani itakuwa kelele, ndio misa asubuhi. Mwambie baba paroko au Fadha Bujiku au Fadha Mambo, mimi nina jambo baba, njoo mwanangu. Tuitangaze siku 21. Baada ya hapo misa za asubuhi hapa. Unamaliza misa ya asubuhi hapa, na mimi nitakuwa nimeshakufanyia mpango kwa baba paroko kule. Baada ya hapo unazunguka sakristia, tunaingia nyumba ya mapadri, unapiga breakfast. Na kuuliza vipi nikubebe kwenye gari langu VX? Ndio baba pale nakuingiza, napiga naoni pia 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 tayari harusi. Inakuwa imeenda hiyo, imeisha, si ndio? Imeisha. Baada ya hapo unakwenda kwenye shughuli zako za kazi. Wanasema hajafunga ndoa, umeshafunga ndoa siku nyingi. Using'ang'anie mambo ya gharama. Thamani ya ndoa au maana ya ndoa haina maana ukubwa wa sherehe hata kidogo. Fanya maamuzi. Wewe ambaye hujafunga ndoa, fanya maamuzi sasa hivi. Toa takataka masikioni, usikie neno la Mungu likuguse, ufanye maamuzi. Ndugu zangu, hatujui siku wala haya. Ukiziwi mwingine unaweza kusoma Injili ya Mathayo sura ya 25 ya 31 mpaka ya 46. Kusikia shida za wengine, kuona shida za wengine. Unaona kabisa huyu hali yake ya kiuchumi si nzuri. Ana njaa, unampa chakula. Mavazi unampa. Ana kiu, unamnywesha. Mgonjwa unamsaidia. Vifungo mbalimbali vya kimwili na kiroho unamuondolea vifungo vile.
Kuwa na muda wa kusikiliza shida za wengine. Mtu hana vazi, unaona kabisa huyu mama hana nguo, huyu baba suruali yake imetatuka, unampa. Unamwona mama mwenzako gauni la msibani lile lile, Jumapili lile lile, kwenye vikao vya nani vya UWAWATA hicho hicho. Usianze kumsema, hapana. Ingia kimya kimya chumbani, ambia baba watoto, yule mama mwenzangu hana gauni, naomba lile gauni, lile dela la mwaka jana limekuwa refu mno, limekuwa fupi kwangu, sina nani limerefuka. Unachukua lile dela unampatia, poa, unampa. Alafu unampa na kozi, kwa sababu kununua dera sio shida, shida ni kujifunza namna ya kulishikilia. Unamfundisha, unampa dera na unamfundisha namna ya kulikumbatia. Hiyo ndio kufungua macho, kuona shida za mwingine, kusikiliza shida za mwingine, na kufanya hivyo kwa kweli ni kutangaza Injili. Unamhubiri Kristo aliyekuja kuhangaikia maskini. Unaweza kusoma Injili ya Mathayo sura ile ya kwanza mpaka ya 8, ziko zile heri zimemiminwa pale. Na ukimsaidia usianze kusema tena, jamani, kama sio mimi, kama sio mimi. Yule mwanakwaya Kristo mfalme kutoka Mabibo, hey. Lile dela anavaa nilimpa mimi. Yaani umeharibu kila kitu. Unasaidia, unashona na mdomo. Fanya wema katika ukimya wako, na Bwana akuonaye sirini atakujaza, anakujaza baraka, anakujaza baraka. Na Mungu anavyosema katika Kristo Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 25 mpaka aya 31 mpaka 46, hana maana kwamba ukaulishe ulimwengu mzima, anajua huwezi kuwalisha dunia nzima wewe. Yule unayeweza kumsaidia, msaidie. Na nyie mlio katika nafasi za serikali, ofisi za mashirika ya umma, watu binafsi, lazima uwe na jicho la kusaidia watu wenye shida. Leo umekalia kiti hicho, kesho hutakikalia. Ili ukiondoka watu waje waseme, jamani, bosi fulani alikuwa na ubinadamu yule baba yule, sijui kwa nini amestaafu. Sio unastaafu anasema afadhali liondoke tena likafe haraka. Unaona hayo mazuri hayo. Katika jambo hilo la kusikiliza shida za watu, tuachane na tabia ya ubaguzi. Acha tabia ya ubaguzi, imesemwa katika somo la pili kule. Saidia wote kwa sababu wameumbwa na sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Basi uoga wa kusema ukweli. Unashindwa kusema ukweli sababu hii itakuwa ya kwangu, itaniletea shida nikisema, ngoja nikae kimya. Kristo anatukataza tusiibe, watu wanaiba. Na siku hizi ukiiba unaonekana mjanja. Ukiajiriwa miaka 3, miaka 4 serikalini ukakwiba, ukaweza kujenga majumba mengi na gari ya kifahari, ukapita barabarani unapiga mluzi kwenye gari la kifahari. Magari ya kifahari yako mengi, kuna ma V8 haya. Likipita kwanza likiwaka tu lita 10 diesel imeisha. Ile tu kwa lita 20 zimeondoka za diesel. Kiyoyozi chake sasa utafikia huko mochwari Milambo. Lakini umelipata kwa njia halali, njia haramu. Hiyo hiyo, huo ndio kiziwi huo. Acha kula rushwa, acha. Tulikuja bila kitu, tutaondoka bila kitu. Acha. Tusitoe na kupokea rushwa. Tuache uzinzi, uongo, ubakaji, ulawiti, ushirikina. Lakini watu wanaendelea tu. Hata kama uko jangwani katika ndoa yako, mtumainie Mungu, mlilie Mungu.
Acha kwenda kwa wataalamu ushirikina, achana nao. Unaibiwa pesa, unavunja amri ya kwanza ya Mungu, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu mwenye wivu, hataki kuchangia, hataka akae peke yake, ajinafasi, ajiduduse. Sasa kuna wengine pata changamoto katika ndoa, anakwenda kwa wataalamu, kwa wataalamu kwenda kupata dawa limbwata inaitwa kanonenone. Nacheka, si mnaifahamu? Tuache uongo na masengenyo. Unakuta kuna mtu jamani, ni muongo, ni muongo, anazusha kitu ambacho hakipo. Matumizi mazuri ya ulimi ndiyo kufungua mdomo. Sasa unatumia mdomo wako kuhubiri habari njema ya wokovu, sio kuchafua majina ya watu. Kuna mwingine mdomo ni muongo, na kugundua kujua mtu muongo anapoongea kwanza huwa pepesi macho, unajua hapa nadanganywa. Kigezo cha pili, unakuta midomo yao ni mieusi kwa sababu ya kusema. Tutumie ndimi zetu kwa ajili ya kuleta mapatano na sio mafarakano. Ndiyo maana ya kuondoa ububu ule. Tangaza habari njema, habari nzuri ya mtu, usimchafue mtu. Matusi, kutukanana mbele za watoto. Familia hizi mwe makini, msigombane mbele ya watoto. Acha. Yesu anasema ole wao wanaowakwaza walio watoto wadogo, afadhali wangefungiwa jiwe la kufanya nini? La kusagia, ukatupwe baharini, maana hata maiti yako isionekane. Fungwa jiwe, unatupwa baharini kwa sababu umekwaza watoto wadogo. Hata kama mna tofauti zenu katika familia, chonde chonde, msigombane mbele ya watoto. Unakuta baba anamtukana mama, lione lione, mwanamke gani wewe, sijui mwanaume gani wewe, una kichwa kibaya kama kitako cha basikeli. Sasa wewe unamwambia hivyo mbele ya watoto, wanasikia matusi hayo. Na wewe baba unamwambia mwanamke gani wewe, usinibabaishe, mama gani wewe, lione, miguu ina magambara kama afkeki. Unaona sasa vitu vya namna hiyo. Msigombane mbele ya watoto. Kama kuna tofauti zenu, tafuteni mazingira sahihi, fanyeni outing, mwende mkasemane kule, mkirudi nyumbani bahari imefanya nini? Imetulia. Huo ndio kuzibua masikio, kutoa macho, tongotongo machoni, fungua midomo. Acheni kugombana mbele ya watoto, ni dhambi kubwa. Somo la pili sasa, siogope namaliza sasa. Yakobo anasema, ndugu zangu, chonde chonde. Umesikia somo la pili lile. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, manake tajiri huyo, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri. Anataka kusema tuache ubaguzi, tuache kupendelea watu. Ndicho kinachosemwa na waraka na Yakobo kwa watu wote. Tuwaheshimu watu wote licha ya kwamba huyu ana maokoto au huyu hana maokoto. Usibague watu kwa rangi yao, kwa dini zao, kwa elimu yake, kipato chake cha kiuchumi, itikadi yake ya kichama. Hapana, hapana ubaguzi. Ubaguzi usiwepo katika familia, ubaguzi usiwepo katika jumuiya. Hata katika jumuiya, hata katika familia tunabaguana. Kwenye vikao vya familia, wale wenye uwezo wa kifedha unasikia wanapewa nafasi na mwenyekiti. Baba fulani, hebu tuambie hapo, hebu changia mawazo yako. Wewe ambaye huna hela, ukitaka kunyoosha makaa kimya, utatuambia nini wewe? Usitupotezee muda wetu bwana, hebu kaa kimya. Una nini wewe mpaka useme kwenye kikao cha familia? Kwa sababu ya umaskini wake. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kasome Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza, aya ya kwanza utakuta hiyo.
Tusibague watu kwa kipato chao. Hata katika jumuiya, huyu anachangiaga michango mingi, ana hela nyingi. Mkisikia ziara ya Padri Mambo anakuja kusoma somo jumuiya, mnapanga listi watakaokula na unatangaza kabisa watakaokula chakula na mgeni rasmi. Wanasema ukikaa karibu na muwaridi unanukia uwaridi, si ndio? Hapana. Leta huyu wa masempere akae hapa na mimi. Mimi nikichukua mguu mmoja wa kuku naye anamalizia wa pili wa kuku. Usibague watu kwa sababu ya kipato chake. Na Yakobo anasema vizuri sana hapa. Anasema vizuri kweli hapa. Keti wewe hapa mbali na pazuri na kumwambia yule maskini, simama wewe pale au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu? Yakobo anaita hitilafu. Hitilafu. Mara ngapi tunafanya hitilafu? Viongozi wa jumuiya mnafanya hitilafu? Hata sisi mapadi tunafanya hitilafu. Familia ambazo wanazo maokoto. Kila siku Father Mambo yupo na VX yake pale. Na VX yake pale. Unajua kwa sababu ya matembezi ya uchungaji wa kiroho. Wewe hata kidogo. Nguvu nyingi iende kwa maskini na sio matajiri. Sisemi matajiri waachwe, hapana. Nguvu nyingi iende wapi? Kwa maskini. Unapofika pale hata pa kukaa paeleweki. Unapewa stuli ambayo mguu mmoja ulishavunjika. Inabidi ukae umeshikilia upande mmoja. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Sio unakwenda kwa masofa koji unapigwa kiyoyozi. Kidogo kabia kamekuja. Oh, na bahasha. Oh. Tayari umeingiza hitilafu mioyoni mwako. Ndio kinachosemwa na Yakobo, sio maneno yangu mimi. Unaingiza hitilafu moyoni mwako. Maskini kwanza, hata Yesu waliokuwa pembezoni kule ndio wanawakumbatia wale, wanawachukua wale. Wale wadhambi ndio wanawakumbatia. Na wewe Mkristo fanya hivyo, kipaumbele chako kiwe maskini, fukara wale ndio uhangaike nao, sio watu wenye maokoto. Nikienda hapo natoka na bahasha. Imejaa misimbazi. Misimbazi imebanana kama punje za mahindi kwenye gunia. Misimbazi imebanana kama nyama buchani, si ndio? Hitilafu. Tayari hitilafu. Hangaikia walio maskini, fukara wale ndio wa kwako na wakumbatia wale. Maana katika hao tunakutana na Kristo Yesu. Ubaguzi hata katika taifa na taifa, mnaona jinsi mataifa yanavyobaguana, yanavyooneana. Taifa tajiri linaonea taifa maskini. Ubaguzi hata wa rangi huu. Wale ambao mmesafiri kwenda Ulaya mtaona jinsi weusi tunavyodharauliwa kwa sababu ya rangi zetu. Nilienda nchi moja mimi, nilifika nchi ile, baadhi ya wazungu wanakuuliza, Father, umekuja Ulaya? Sasa nasikia kule Ulaya hamna nyumba, huko Afrika hamna nyumba nyewe. Nasikia mnakaa kwenye matawi. Sasa tawi lako umemwachia nani? Yaani sisi kama nyani tunakaa kwenye matawi. Ni kwa sababu ya rangi nyeusi. Tumuombe Mungu atujalie neema zake na baraka zake, ndugu zangu. Kila mmoja wetu awe tayari kuzibuliwa masikio yake, kuondolewa upofu wake, kufungua ulimi wake, aweze kutangaza sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.